Kampuni napanga kuiuza kabisa.
Basi itabidi uanze kufanya mchakato, maana wiki 2 sio mbali. Maana nikipokea tu simu ya kurudi nyumbani, mimi sitopoteza muda kabisa. Nitarudi upesi.
Ah, my sweetheart. Hilo swala niachie mimi, nalifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Nilikwambia amebadilika. Hmm? Si unaona anakupuzia kabisa.
Nitamrudisha kwenye mstari utaona.
Sijui utafanya nini, lakini ninachokitaka nikipate. Sitaki mengine.
Usiwe mjinga. Unadhani utapata kila kitu unachokitaka kirahisi? Na uache kunipelekesha. Mimi ni mama yako, sawa? Na kama nafanya kitu hapa, basi ujue nafanya kwa ajili yako tu. Umenielewa? Najua nilikuwepo hapa kwa ajili yako, lakini pia sikuweza kuliziba pengo la mamako, kwa sababu lazima tulikuwa unamkumbuka. Hebu fikiria, je, na mtoto wako pia aishi kama wewe?
Hapana anti.
Unaondoka kwa muda mchache tu, mwezi mmoja na wiki.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Clara mwanangu, tuliongea nini kwani?
Lakini baba, nataka kuongea tu na mama basi. Unaweza kumpigia maana nimemmisi sana.
Najua mwanangu, lakini mama yako yuko busy sana. Kwa hiyo akipata muda atakupigia, na mpaka akupigie yeye mwenyewe. Na sihitaji tena kusikia hii mada hapa. Sawa?
Nimeshiba.
Sawa binti yangu mzuri. Nenda ukaswaki meno alafu ndo ulale, sawa?
Sawa.
Jack, hivi unadhani tutaendelea kumwongopea mtoto mpaka lini?
Sasa wewe unataka tufanye nini? Tumwambie kwamba mama yake ni mwanamke waruwaru na yupo huko mtaani akiwa kama waruwaru?
Simaanishi hivyo Jack. Naongea hivyo kwa sababu nina hofu na Clara. Na wasiwasi naye kwa sababu yule ni mtoto na yule ni mama yake. Kwa hiyo ni lazima tu atamuulizia. Sio kama nataka tumwambie ukweli. Najaribu tu kumlinda hapa.
Kwani mimi nafanya nini Suzi? Unadhani mimi napenda kumuongopea mwanangu?
Sio hivyo Jack.
Nisikilize Suzi. Tutaendelea kumuongopea mpaka siku atakapopata akili na kutambua nini kinachoendelea.
Yaani jitu halipo, lakini muda wote tutamzungumzia yeye kama yupo vile. Mungu nipe moyo mvumilivu.
Kiba tafika sio muda. Lazima nione. Hata hivyo niko kwenye hali nzuri kabisa. Shu.
Karibu.
Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Mtoto mvivu sijawahi kuona. Ndio kuzunguka tu, mara kaingia huku, mara katoka huku, kuanzia asubuhi mpaka jioni hamna hata cha maana alichokifanya. Jamani, zaeni. Singeza singeitwa mama. Hebu kunja miguu yako na wewe mtoto wa kike. Mbona umekuwa mchafu siku hizi? Acha kujiendekeza. Yaani nikufulie, nikuanikie, nikukunjie. Kweli jamani? Haya, angalia, mpaka kiza kinaingia. Nguo zinapigwa na baridi namna hii, eh? Umekaa kimya mwenyewe umejisahau. Au kwa sababu boy wako kukutolea yupo hapa? Usifanye hivyo mwanangu, sio vizuri. Kama hujaenda mkoleni bwana. Hebu fanya basi na ukunje hizo nguo.
Niambie mama, ulifanikiwa kuongea na Ana? Yaani mimi siwezi kabisa kuendelea kukaa hivi. Nimechoka mama, yaani nimechoka.
Haya, kimetokea nini tena huko?
Yaani Kevin kaingia ndani, kanikuta nimekaa sebuleni. Nimemsalimia. Yaani hajaitikia mama. Yaani kanipita kama hajaniona vile. Sio naona kama vile jiwe vile.
Amepita hapa, kanipita hapa hapa. Nimesalimiana naye. Namuona hayuko sawa. Ila usijali mwanangu. Mimi nishaongea na Ana mchana.
Ehe. Imekuwaje? Amekubali au?
Tangu lini Ana kakataa kufanya ninachomwambia?
Ah, mama, amekubali?
Atakubali. Atake sitaki. Wasubiri tu utaona. Wewe mwanangu jiandae, endelea kujipanga jinsi ya kumweka Kevi mikononi mwako. Wakati hapa sisi tukiondoka. Na ole wako unitie aibu tena. Sitokusamehe safari hii.
Mama, nakuapia sitokuangusha.
Haya maisha unastahili wewe mwanangu kipenzi, na sio Ana. Na kuhakikishia utayapata. Niachie mimi.
Nitayapata mama, utaona.
Usijali binti yangu. Kila tunapokuza. Wala usipate tabu. Leta hizo nguo niziweke hapa. Na utulie kwa mtu mwema, mtoto mzuri.
Sasa nisikilize. Nataka uweke kila kitu sawa. Sawa eh? Mahesabu ya mwezi na pia uweke tangazo la kuuza ofisi.
Kuuza ofisi?
Ndio, kwa sababu natarajia kuhama Dar es Salaam nihamie Arusha. Kwa hiyo nahitaji uuze ofisi kwa haraka sana.
Lakini bosi, mauzo ya ofisi ni mazuri sana. Kwa nini tuiuze?
Najua ili kupata jambo zuri jipya ni lazima uache la zamani. Lakini usijali, najua naenda kupata kilicho bora zaidi.
Oh, nimekuelewa bosi.
Oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huanga.
Mumeo kaenda kazini na leo?
Ndio.
Ni maajabu. Yaani tangu nije hapa sijai kumuona akienda kazini siku za wikendi. Lakini leo nashangaa ameenda. Kuna kitu tunataka kujua Ana.
Kitu gani?
Kama vile mume hatoki nyumbani kwake.
Unajua sio hivyo Rebeka. Nimeshakwambia mara ngapi?
Usipende kumtetea sana mume wako. Jana usiku alivyorudi Rebeka akamsalimia hata hajaitikia. Na leo ameondoka kama hivyo katuachia na nyumba. Unamtetea nini?
Ameondoka kwa sababu ana kazi ile ofisini. Kuna mteja anakuja ndio maana. Kingine anti, hata kama hataki kushinda hapa, ni kwa sababu yako. Anajua akishinda hapa hautakuwa huru. Ndio maana anakaa huko ile uwe huru.
Sikia Ana, unatakiwa kumcontrol huyo mume wako. Anatakiwa waheshimu ndugu zako na sio kuwadharau.
Lakini mbona anawaheshimu? Sijaona mahali amewakosea heshima.
Wewe ndio unaona hivyo, lakini sisi tunajisikia tofauti kabisa. Yaani tunakaa hapa utafikiri tumekalia figa vile, kama hatupo kwa ndugu yetu ama mtoto wangu.
Na ndio maana ameondoka na kuachia nyumba. Anarudi usiku ili muwe huru.
Ana, sikiliza wewe mtoto, mimi ndo mkubwa wako, na unapopewa ushauri na mkubwa wako lazima utulie usikilize. Huyo bwana wako unamringia anaweza kukuacha hata kesho, na mimi ndo nitakaye kupokea kwa mikono miwili. Kwa taarifa yako, kama nilivyokupokea kipindi kile wazazi wako walivyokuwa wamefariki, unatakiwa kulijua hilo. Upo nyonyo? Asikudanganye na hivi vimali vyake viduchu. Mwanangu, wanaume sio kuamini kabisa. Yaani ukae ukijua damu nzito kuliko maji. Mimi nitabaki kuwa shangazi tu. Usinifananishe na kitu chochote.
Anti, unapokuwa unamuonea mume wangu, lazima niongee. Tangu ufike hapa, amekuwa akijitahidi sana kufanya ujisikie huko nyumbani. Na sidhani kukaa kwa kumuongelea kwa mabaya ni kitu kizuri. Na hajawafanyia mabaya.
Na alivyokuwa ananipandishia sauti majuzi ni sawa? Adabu gani hiyo alofundishwa kwako? Shangazi ni baba yako, anatakiwa kuniheshimu kama anavyoheshimu wazazi wake. Wewe unavyoona anavyofanya sawa? Si nasema na wewe? Nakuuliza Ana, au umemwambia asiniheshimu wewe kwa sababu mimi sijakuzaa? Lakini nimekulea, nina uchungu kama nimekuzaa.
Unajua sio ukweli anti. Nipo ndani.
Natoka mara moja.
James aliniambia wewe ni mgeni hapa mjini, lakini nakuona unatoka sana kama ni mwenyeji wa hii jiji.
Dada house girl, mbona una mdomo sana wewe? Sasa nisikilize kwa makini sana. Wewe ni mfanyakazi tu humu ndani. Fanya kazi yako. Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Lakini mimi sijakukosea dada. Mimi nilikuwa natoa ushauri wangu tu. Haya, endelea na safari yako. Yaani James hapa ameingia kingi kweli kweli.
Nakuja.
Mama. Mama.
Clara.
Clara.
Kwani nani alikuwa anapiga hodi?
Ni muuza mboga huyo, sasa nataka nikaongee naye. Nenda kanisubiri ndani. Amka. Usitoke.
Mama, Wifi Nasma, kwani kuna tatizo?
Una haraka sana kujua eh? Si ndio? Sasa subiri Emi. Utajua kama kuna tatizo au hakuna tatizo.
Lakini
Kuna nini jamani? Mnajua mmenistopisha kazini.
Kwa kazi gani? Una kazi wewe? Nakuuliza una kazi? Kazi ya zege? Au unakota makopo? Hivi wewe ni mjinga eh? Hey.
Mama, kazi ya zege. Ina maana mmesahau kazi ambayo nafanya mimi, si ndio?
Acha kuongea uongo Ken. Tumeshajua kila kitu. Tumeshajua una kazi na sababu ya kufukuza kazi ni hiyo mimba feki ambayo umetudanganya wewe na mke wako. Tumeshajua kila kitu Ken.
Unawezaje kunifanyia hivi? Unawezaje kutudanganya? Eh? Inawezaje kutuambia uongo? Eh? Na bado unaendelea kutudanganya. Hivi unanichukulia kwamba mimi sina akili, si ndio?
Mama.
Mimi ni hopeless, si ndio?
Mama.
Mama nini? Kelele. Yaani umekuwa ukinifanyia mambo ya ajabu. Hayo yote sababu ya huyu mpumbavu, si ndio? Mnaniona mimi ni mjinga. Mnaniona mimi sina akili, si ndio? We mjinga. We mjinga wewe. Kwa hiyo wewe na mtoto wangu umekaa kumchanganya tu, si ndio? Alafu mnaniona mimi kama ni hopeless. Eh? Wewe angalia pa kuchezea, sio hapa. Umenielewa? Kumbe huna haya wewe, hujui vibaya. Gume gume ulioshindana na mitume. Sasa nitakuonyesha. Yaani nitakuonyesha. Hujanijua vizuri mimi. Hujanijua. Usinitolee macho.
Mama.
Mama nini? Kelele. Umekuja huna faida na bado umekaa kuniharibia maisha ya mtoto wangu. Hivi unajua nimemsomesha kiasi gani? Unajua nimetumia gharama ngapi? Au umekuja tu umekurupuka kama chafya, umejua katunguka, si ndio? Nakuuliza. Nakuuliza wewe.
Mama, tafadhali. Naomba usimpige tena mke wangu. Halafu mama, usimlaumu Emi kwa chochote. Kila kitu kilichotokea hapa ilikuwa ni mipango yangu mimi.
Unasemaje?
Mama.
Kwa hiyo Ken, yote alofanya mke wako bado unaendelea kumtetea, si ndio eh?
Nasma, kaa mbali na hili. Kaa mbali na hili Nasma. Hii sio ndoa yako, haikuhusu.
Ken, unawezaje kusema hivyo? Mimi ni dada yako Ken, na ninakujali kuliko hata wewe mwanamke wako.
Kama mnanijali mama, kama mnanijali, achaneni kabisa na ndoa yangu. Achaneni na mkae mbali. Msingilie mambo yangu jamani. Niacheni.
Hatuwezi kukuacha. Umesikia? Wewe kama nimekuzaa mimi, huyu mwanamke atatoka leo. Huyu anaondoka, labda sijakuzaa. Utatoka. Nakwambia hivi, naomba utoke.
Mama.
Naomba utoke.
Mama.
Siachi mama.
Mama, mama.
Nikuache nini? Aya!
Jamani, niachieni mwanamke wangu.
Niache.
Niachieni mwanamke.
Anatoka.
Mama, tafadhali, niachieni mwanamke wangu.
Mama nini? Nakwambia hivi, huyu anatoka.
Mama haendi popote.
Huyu anatoka.
Haendi popote.
Labda mimi sijakuzaa. Nakwambia wewe anatoka.
Mama. Mama, mama.
Anatoka.
Mama!
Naomba niache!
Nasma, kaa mbali, kaa mbali.
Niache!
Mama.
Nimekwambia niache, niache! Niache!
Mama, mtaniumizia mwanamke wangu, niachieni jamani.
Nimesema anatoka.
Na wewe Nasma, weka mbali. Mama, mtaniona mbaya kwenye hili. Mtanichukia kwenye hili. Mtaniona mbaya kwenye hili.
Aha.
Na anyacheni mwanamke wangu.
Wewe unamwekea gadi huyu.
Hapana, yeye.
Labda uondoke naye. Ukazurule leo huko kwenye kokota makopo, kwenye zege, lakini kama unaondoka hapa unamtetea.
Haendi sehemu yoyote.
Labda sikuzaliwa na labda sikukuzaa. Huyu labda umbebe uende naye kazini.
Mama, haendi sehemu.
Lakini hapa nyumbani atatoka. Anatoka.
Upo busy? Nilikuwa tu mpenzi wangu. Nimezoea kukaa nawe weekend. Nawe haupo leo. Nimebaki mpweke sana. Hapana bwana, endelea na kazi. Ila wewe kurudi nyumbani. Kuna kitu nataka nikwambie. Asante, kazi njema. Sawa. Natumai Kevi atanielewa kwa nitakachomwambia.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke